Ya naitwa Osti Dabudabo Sunchi mtu mbaya askari mmoja. Tusiendelee sana. Kumbuka kama kumbuka shwari.
Kwanza mtu akiwa anakula, kula ibada.
Kwanza hapo auli, hapo unakunywa kumbuka.
Hata kama ninachokunywa ninachokula chote kinaingia tumboni, hakiingii puani wala kwenye mishipa ya koo. Vyote vinaingia tumboni. Kwa hiyo mtu unapomkuta anakula lazima kidogo uwe na protocol ya kumuona mtu kama anakula. Kula ni ibada. Hata kama unakunywa maji ni unakula. Sababu kinaingia wapi? Tumboni.
Kabisa.
Na umenielewa. Mimi niko poa, karibu chai.
Leo ndo siku ya kwanza namuona kumbuka anakunywa chai ya maziwa. Hivi hii chai ya maziwa ina protini gani kwenye mwili?
Vinaenda kuamsha tu vitu ambavyo vimelalalala kwenye mwili wangu basi. Vyote vile, hisia, mawazo, fikra, juhudi, taaluma, talent, vyote vinaenda kuchukuliwa. Ndio maana kunywa chai. Kwa hiyo mimi kuja kunywa chai, mimi mpenzi wa chai. Alafu chai yangu inaendana na wazifa. Siwezi kunywa chai tu ya mchai chai, chai ya mirangi rangi nini? Kijijini nywe wewe, mjini nywe wewe, ni yule tofauti wa mjini na kijijini. Ndio sababu kubwa ambayo mimi nakunywa chai. Kwa hiyo kama unataka naye nimwambie hapa dada akukorogee huyu, maana usinieleleze kama nimechukua mfuko wa nanilio. Warambo wa mtu.
Haya baba wewe, ndugu yetu wewe baba wewe. Hatuja kuona kugombania na Bona Kalua, maana umenitambia na kwamba naenda kumpindua kule. Kule, na kuchukua mimi kule Segerea kule baba kulikoni?
Kwanza niongee kitu kimoja. Mimi nimemwonea huruma Bona. Sababu dada yangu kiongozi, nimemwonea huruma sana. Kwa sababu lakini kitu cha pili pia ambacho kimenifanya hivyo, mimi tiketi yangu ilikuwa ni udiwani, sio ubunge. Unaona vizuri? Na hata vyo nimeona kwamba kwa mwaka huu 2020 wacha nioneshe uwezo, nijiandae ili kwenda kukamilisha kile ambacho nakitaka mwaka 2025. Kwa hiyo maana nimeona kwamba Bona amalizie tu miaka yake mitano ambayo imebaki. Lakini kitu ambacho kikubwa pia huruma imeniingia. Na baada ya huruma yote kumuingia, ibada ya kuona ndugu yangu Babu Tale kashinda kule kwa kishindo. Unaona vizuri, kachukua kati ya nia kugombea jimbo la Morogoro vijijini. Kwa nikaona kwa nini nisende kumsupport Tale, kuna kule ndio nyumbani. Kwa muda wangu unaopoteza mimi kupiga ngenga ya kampeni, bora niende kumsupport Tale kwa sababu kule ndio mji wetu tulipozaliwa sisi na ndio tulipotokea sisi. Unaona vizuri, ndio chimbuko la kumbuka. Kwa hiyo ni vyema nikamsupport Tale kule ili aweze kuinyanyua na kuwaimarisha wana Morogoro vijijini. Wewe ndio sababu kubwa hiyo, lakini kwa ninachukua ubunge bila kushinda, bila kupingwa na mtu.
Kweli?
Allah.
Umesikia watu wanataka kujinyonga huko. Wajumbe kwa sio watu.
Hajajipanga. Unategemea unaenda kuomba kula kwa wananchi wakati unajua wewe una mazonge. Unataka ujipange. Mimi nimejipanga. Mimi kama nguvu ya kujipanga nilikuwa nayo kubwa tu. Cha kwanza najua kuishi vizuri na watu. Cha pili mkweli, si fake life. Ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa kama faraja. Ndio maana nikasema baada ya kumuona Babu Tale anagombea Morogoro vijijini, nikaona bora mimi ni msupport Babu Tale.
Kabisa. Ehe. Tusubiri kitu gani ambacho special kutoka kwako kwenye uchaguzi? Wewe umejipanga vipi na wewe? Hiyo 2020 utagombania kiti gani?
20 ndio hii 2025.
2025.
Mimi nagombea ubunge.
Wajibu gani baba?
Nagombea ubunge. Nimempisha Bona madada yangu amalizie miaka yake mitano, naingia mimi Segerea.
Unanichanganya? Wewe umeniambiaje?
Na kuchanganya vipi? Umekogea zege na simenti, mbona naeleleza bwana kana nimechukua nili hii? Hela ya jenini ya mkopo wa dharura. Wewe nimekwambia mimi nampisha mwaka mitano amalize. Sawa, kwa sababu namuona ni mheshimiwa anafanya vitu vizuri. Sioni kuweka pale mashindano na bishano. Ila next time nataka mimi mwenyewe nichukue nini? Jimbo sasa.
Kwa hiyo umejiita Kumbuka Majaliwa.
Kumbuka Majaliwa kwa sababu mimi bado nitakuwa Kumbuka Majaliwa 2020, 21, 22, 23, 24, 25 na mpaka kuendelea. Kumbuka Majaliwa. Baba yangu, babako sio lazima kuzae. Unapopata baba anapenda kile ambacho unakifanya, ana support kile ambacho unakifanya, imekuwa jambo kubwa sana kwangu mimi. Na isiwe haja mimi kujiita Kumbuka Majaliwa. Ndio nishakuwa mimi Kumbuka Majaliwa. Wewe mwingine nani?
Eh?
Wewe mwingine nani unanisumbua mimi nani mwingine nani wewe mafuta maweso nisumbue mimi? Kumbuka Majaliwa mimi. Ndio Kumbuka Majaliwa baada baba yangu kunipongeza. Watu mnachukia, watu wengine wanarao kisoko kwinyo, kumbuka nikapongezwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nini wewe kapongezwa hata na mjumbe wako nyumba 10? Ala?
Hatuna wajumbe.
Pambana na nyota yako bubu, sio kuna ushirikiano. Kwani wengine hamuonekani? Mbona hamjaambiwa kumbuka mnafanya vizuri? Hapo hujaambiwa unafanya vizuri, unafunga kilemba chako vizuri. Mje kuambiwa mimi kwa sababu ameona baba yangu na naongea na mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na siku zote nitasema, siku zote za maisha yangu babangu nitamshukuru, na ndio maana nikajiita Kumbuka Majaliwa. Mbona siku zingine sikujiita Kumbuka Majaliwa? Kwa sababu ameona ninachokifanya, juhudi nazo. Si lazima wote mimi nipende. Akinipenda mzee Majaliwa inatosha. Huyu mwingine Wewe wengine nani nakuona coconut tu.
Eh? Nani huyo?
Coconut tu.
Nani huyo?
Ah, coconut tu.
Nani huyo?
Utajua wewe, mtajia hata kwa herufi yake ya mwanzo kama unamuhisi.
Eh?
Adudu adada.
Watu wamekatwa na wamekufa
Ah, nipo live.
na maisha.
Na enjoy.
Nani huyo anaona wivu?
Na enjoy. Hivyo mimi sijasema mtu ambaye ana wivu. Nimekwambia yoyote unaona wivu. Baada ya mimi kujiita Kumbuka Majaliwa, na wewe kajiita hata unajiita jina lako hata kipanda uso. Jiite jina lako hata kipanda pata cha manati. Mimi ndio nishakuwa Kumbuka Majaliwa. Nimeona sina cha kumshukuru babangu zaidi ya kumwambia tu mimi mtoto wake.
Wangapi?
Haijalishi, sijasema kama mtoto wake unizaa mimi kwa hekima, kwa busara, sawa, kwa upendo. Mimi mwanawe sana watoto kama mimi au ana mtoto?
Ana watoto?
Sasa Kumbuka Majaliwa namba 1 Tanzania, mimi hapa. Kwetu Ruangwa.
Wewe Morogoro tumehama.
Ala. Sasa hivi nimemwambia Ruangwa.
Kweupe.
Yaani kama kweupe kama tishu.
Eh?
Yaani ni mkavu mkavu, nimeingia nginja nginja Ruangwa. Osho.
Meneja wa Harmonize. Meneja wa Harmonize.
Nani?
Kumbuka huyo.
Meneja?
Au umesahau?
Meneja nini tena?
Watu wanasahau bwana.
Surprise. Meneja mimi?
Wa Konde Gang.
Na chopa unapeleka wapi?
Msemaji mkuu na meneja.
Mimi msemaji mkuu wa Konde Gang, sio meneja wa Harmonize.
Sasa uliniambia meneja na msemaji mkuu.
Usijifanye wewe kama mdananda. Mimi msemaji wa Konde Gang. Sio msemaji wa, sio meneja wa Harmonize. Meneja wa Harmonize yupo Chopa. Meneja wa Harmonize jembe ni jembe. Sawa. Mimi ni msemaji wa Konde Gang. Sawa, mimi hapa. Mimi unaweza kuniambia meneja wa Ibraah. Sababu ndo msanii wangu yule pale. Na wasanii wengine ambao kesho kutwa tunaenda tunawatambulisha, mimi ndo meneja wao. Sawa.
Kuna wasanii wengine tena mnawatoa
Unachotaka kujua cha uvunguni umejiandaa kuinama.
na kukipigia deki kabisa.
Basi tulia, kaa, tulia kama moja. Usiwe na mambo mengi kama dalali wa vyumba, tulia tu.
Ah, au ndo wale kutoka kwa King Kiba.
Nani?
Au wale kutoka kwa King Kiba.
Kwani hao tuliwatambulisha wametoka kwa King Kiba au wametoka kwa Kiba? Si watu hao tuliwatambulisha sisi ushakuona wametoka kwa Kiba.
Eh? Mnawatambulisha sasa hivi solo kutoka kwa Kiba kweli?
Ah, wewe subutu wewe. Sisi tumejipanga wewe. Sisi tuko vizuri wewe bro.
Na kulia mkalia.
Tunalia ndio sisia. Kwani wengine mbona mlilila mkazimia? Si wengine mlizimia. Chali, si kulia kidogo hisia.
Nani? Nani?
Msiba wa taifa, kulia lazima, binadamu yote ukiumbwa na hisia. Mtu anapolia anakumbuka vitu vingi. Huenda mtu umepitia maisha mengi, umepitia changamoto nyingi, umejikuta na afu kiangalia mheshimiwa mtu aliyokufa ni mtu mkubwa. Sasa wewe kulia kwetu sisi na kuhusu nini? Wewe machozi una. Weka hata nani basi matone ya maji. Tulie sisi, wewe ndugu yangu uhangaike na leso na kati machozi una. Vipi jamani, tupunguzeni tu mzidishe mchere. Waja ndio nyenye na binadamu ndio nyenye. Tupo hapa. Tutalia sana. Sio huyu tu, kwa lolote tutalia.
Ile beach ulipendeza. Mbona umeitoa?
Na ndio maana nimetoa maamrisho yangu. Baba yangu kaniambia nitoe.
Babako gani?
Unamjua?
Majaliwa. Alikwambia hujapendeza.
Yesu niambia pendeza. Unajua unapokuwa mtoto wa mheshimiwa lazima kidogo ukae kae sawa. Sio muda mwingi. Ile nimeweka kwa sababu nilikuwa na shoot movie. Movie yangu script ilikuwa nasema kwamba mimi lazima niwe na nywele vile ndio imetoka nje. Sawa? Na nimekuja pale mimi ndo mtu wa majuu. Kwa hiyo huwezi kumzoea kumbuka vile akiwa tu na kichwa chake hivi kama vile tango.
Ah, kumbuka, subiri kwanza mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, yaani wewe ndio umetoka majuu.
Majuu. Habari.
Eh bwana, nipe sasa, ndio umeshuka bongo hapa Kiingereza cha Ulaya yani ndio umeshuka sasa.
Unanichezea hayo, nanijaribu.
Ah, twende sasa, nataka nione mzee mwenzangu.
Ya, yo, what's up nigga, what's up nigga? How are you? Baba mimi nakichapa wewe.
Twende sasa ni
Si nimekupa njosha kidogo, usinieleze bwana kama umenilipia ada bwana. Kitu gani bwana unanisumbua namna kama umenilipia ada wewe?
hivi unajua watoto wakishua wakitoka kule mambele kule. Yaani wanakuwa na rafuzi fulani hivi afu kuna minato fulani. Hem, kumbuka jua jinsi uveke ile bridge, jinsi na rangi yako jinsi ilivyo. Da! Yaani kama wenyewe. Hem, niambie, nataka tu action mbovu kukutana na mtu wa kwanza pap. Ulikuwa unaongeaje yani?
Kwanza mimi ngoja kitu kimoja, mimi si fake bro. Mimi naishi maisha yangu reality.
Kumbuka ulikuwa unaongea kama hivi unavyoongea?
Mimi nakwambia si fake mimi bro. Mimi naishi maisha yangu reality. Alafu mimi situmii nguvu. Wewe angalia watu wote wanasumbuka sumbuka kutumia nguvu. Mimi situmii nguvu. Mimi situmii nguvu. Mimi naishi maisha hapo situmii nguvu. Kwa hiyo mimi yani mimi nimeona kwangu kama kitu cha kawaida kwa sababu nimebadilisha tu mtazamo. Nimetoka nywele ya bleach nimeweka nywele black. Hivyo. Na nywele zangu sijavaa lace. Kwa jambo la kawaida kwangu mimi. Sijaona chochote kilichobadilika kwa sababu naamini kile ambacho nakifanya.
Kabisa. Baba Mashalavu. Baba Mashalavu.
Maisha gani huyo?
Mashalavu huyo.
unamaanisha nini kusema Mashalavu?
Mashalavu huyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Si ndo kaingilia ugomvi wako na ndugu yako bwana.
Na nani?
Ndugu yako
Ndugu yangu nani? Mwi nani sasa?
Mwijaku
Mwijaku ana ugomvi na mimi?
na mwenzangu. Sasa baada ya kuposti ile Mashalavu akapamba moto na kuambia akamguse Kumbuka wangu, na kuambia popote anapokutana na mimi atanibeba.
Kwanza
Sijamaliza. Tulia Kumbuka. Bwana anakuambia mimi ndo mnani mama yake mwenyewe. Sisi tuna siri tu, tuna watoto wawili. Mama kulikoni wewe, nakumbuka mabaya yameanza lini? Sisi kitambo nakwambia, na huyu akinikuta popote, ama zake ama zangu. Du baba, kumbe Mashalavu kapita na wewe.
Kwanza sio unaambia kapita unanikosea. Mashalavu mimi ni mke wangu.
We
Sawa, labda uko ukijua ila mtu mwingine ambaye labda anatazama hii interview ajue. Mashalavu alikuwa mke wangu. Sawa, sio eti unasema hapo unamuona yule basha vile, unamuona vile, unamchukua labda unachukua kama vile mtu yule kama vile kideri. Sio kideri yule. Mashalavu ni mke wangu alikuwa. Na tuna watoto.
alikuwa
Mtoto wa kwanza kaondoka, Mungu kamuita, mtoto wa pili tunaye. Sawa. Ndio maana nakwambia bro, watu wengine hawezi kumjua mtu, anamuona tu mtandao. Yule mimi mzazi mwenzangu. Sawa? Sawa, unaelewa vizuri. Kwa hiyo soma ni mzazi mwenzangu, na bado hata sasa hivi tukiamua kukumbusha tunakumbusha. Tunakumbushia mpaka sasa hivi.
Kwa wanasemaga wazazi hawaachani.
Hawachani, mawala hawana talaka. Talaka yao makofi tu. Hawala yote hana talaka. Niambie Hawala ana talaka gani?
Zari
Ana talaka gani? Alipewa talaka na nani?
na Mnyamwezi.
Na subutu. Angepewa talaka sasa tukiona sasa hivi watu wanapostiana kuchangia na vigari. Wewe fanya mchezo nini wewe? He. Ha.
Kumbuka huyo.
Nataka nisafishe koo mie.
Asafisha koto endelee. Umeshushia sasa mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu huyo kwenye kamati zote za mjini, mambo kwenye sherehe zote za mjini, yeye bwana, yeye anadandiaga mabosi tu.
Nipo.
Kumbuka bwana, kwenye sherehe event yote akai na mtu mzembe. Kama kina Oprah yupo, yupo na Oya. Nakwambia
Mungu nipe jicho la tatu nijaze ufahamu. Binadamu sio watu, nimeshiba sina hamu. Sasa ngoja nikuulize swali kimoja. Unajua kumbuka, ngoja unaposema watoke ma handsome boy. Kumbuka huwezi kumkosa. Bro, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana babangu na mama yangu. Niliandaliwa nikaja mtu kitu kichuna kichuna kweli. Yaani mimi nikiwaambia watu Mzalamu wanakataaga, mimi sio Mzalamu. Kimi Mzalamu. Sawa? Mimi aili ni wangu. Mimi kwanza kupe siri moja. Mimi sikaage na mtu ambaye unaona vizuri ana jasho la pela. Sikage na mtu mimi ambaye apeche haroro. Sikage na mtu mimi ambaye hazojiongeza. Sipendi kukaa na mtu mimi handudu handada. Sawa? Sipendi kukaa na mtu mimi ndugu yangu tambirecho. Siwezi kukaa na mtu ndugu yangu mimi mradi tumekaa na mtu mradi mtu kivuli. Mimi nataka kukaa na mtu ambaye ana inspire hatua moja kwenda hatua nyingine. Upo. Na ndio maana story yangu mimi sinaga rafiki ambaye amekuja ndomboro ya soro. Rafiki zangu wote wanajielewa bro.
We kwa kitonga
Kitonga ndo maana yake nini?
mseleleko.
Mimi napenda mseleko. Mimi sio mseleko bro, mimi natafuta.
Tafuta wapi?
Mimi tafuta niko vizuri.
Ile gari ulipo nayo umepokonywa.
Mungu jamani. Gari gani hiyo?
Ile gari uliko nalo Morogoro umepokonywa, mzee mwenzangu.
Na nani?
Unamjua mwenyewe.
Na nani sasa?
Mwenyewe unamjua.
Mwenyewe nani kalipokonya mimi? Sasa ulipoongea umbea, ongea umbea mzuri. Na nani kalipokonya mimi?
Wewe chako kunibadilikia hapa umbea mzuri.
Sikubadiliki, ongea umbea gani? Hakuna mtu wa kunipokonya gari mimi.
Sasa hivi unatembea na pikipiki tunakuona yule.
Asubutu, subutu. Wee! Baba, na kitu kipya nimepata nacho ajali hapo juzi.
Ha, kitu kipya.
Siku 5. Sawa, kitu new natoka tu siku ya mwisho ulizo unaujua. Alama hii ajali. Hadi mdomoni niliumia juzi tu.
Jamani jamani, hii ajali kumbuka, hii ajali ndio unaumia hivi kweli, ajali ya gari.
Jamani. Mimi nakwambiaje? Mimi wewe ngoja nikwambie kitu moja. Mimi paka mtu anje nipo kwenye gari, mimi sifanyi kazi. Unajua mimi pesa nilipwa DSTV? Unajua mimi pesa mimi nilipo napiga kwenye MC? Wewe unajua mimi au nataka kupiga hesabu. Unajua kuna binadamu mwingine msaki wa chokonja. Unajua mimi nalipwa shilingi ngapi kwa mwezi niga? Mimi kwa wiki na na shughuli 4 3. Unajua mimi nasema shughuli moja shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Nakuuliza wewe.
Na mimi nakuuliza musi.
Ndio nakuuliza mimi shughuli moja nasimama 2.5, sawa?
We.
Na maana kwa mwezi kwa wiki mimi nina uwezo kutengeneza milioni 7.5. Unaambia mimi similiki gari ninayoitaka.
Ndio umepokonywa.
Nalisha nini? Nalisha majini mpaka hiyo hela nisinunue tunachotaka. Umbea mnapouchunguza kwanza myachunguze ndio muyafikishe. Tatizo umbea wenu kwa huna viwango, mnabaki macho tu kama vile nini? Mashangingi wa staff.
Upo? Umbea wenu muuchunguze. Mimi hamnaga mtu ambaye yote. Alafu katika maisha hayo ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hamna mtu kunipokonya gari na sikubaliki gari kwa kuongwa.
Eh? Wewe gari hujaongwa.
Khala. Mimi naongwaje wewe? Bro, nachukuliaje mimi napambana wewe? Mimi mgumu.
Mgumu wapi wewe?
Mimi napambana.
Mwewe umejisifu handsome boy wewe.
Mimi handsome boy afu mgumu. Mimi sio ile ndio mimi napambana. Nasaka pesa yangu, jasho langu, nasimama, naitendea haki ya harusi, naitendea haki send off, naitendea haki big party. Yaani mimi napiga shughuli, natendea haki event za watu. Una vizuri, unakosaje?
Wewe kumbuka.
Hapo unaniambia mimi nimeonga gari wakati mimi balozi, ambassador wa Yetu Bank, unaniambia mimi nimeonga gari. Unanipotezea, unanipotezea status yangu.
Kumbuka. Status tunaipoteza.
Status yangu unaipoteza.
Kumbuka. Yupi mwanaume wa kweli anamfumania mkewe, anamwacha tu au anambutua? Yupi mwanaume sahihi hapa?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume ambaye wa kweli ni mtu ambaye anakubaliana na hali yote. Mimi yani mpaka wewe nimekufumania na maana kwamba tayari wewe ushani tumeshashindwana. Sawa, eh? Sitaki mwenzie basi na jioni mwenzie kusudi. Usilazimishe mtu kamganda kama umepigwa na super glue. Unamfana unakanda na mtu ukomae naye sura kama vile hata nazi upasule kwenye ugoko. Au mnapiga msamba kwenye ngozi ya umeme. Lakini mimi nachokwambia kitu kimoja, mwanamume umemfumania mwanamke wako, unaona vizuri? Inatia hasira kwa sababu huenda mtu fumanizi na fumanizi la namna gani. Mwingine anafumania bandani kwako anakutia kama vile anakuona kama vile poyoyo, anakuona kama vile ni za mwamwa, anakuona kama vile nini nyanya tunguja. Unaona eh? Lakini kama umefumania sehemu ya nini, niliambiwa wapo bro, sikuambiwa yupo. Wameshuka kwa kitabu, chagua anayemtaka.
Eh?
Akikuacha losi unamvuta Maria. Maria ukimwona mwelewi unamleta Hawa.
Unamshauri nini Uchebe?
Nimshauri nini? Siwezi sitaki kumzungumzia.
Kwa nini?
Ili iweje?
Eh?
Nimshauri nini? Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Kwa maanisha?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nini?
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Wafunye wote nyinyi mpo upande mmoja wa Shilole, kwa nini?
Mnategemea ufikiri utafikiri juisi utakunywa tena nzito nzito. Utakunywa juisi ya vinyepesi kama maji ya Ruvu.
Kwa shemeji ni safi Baba Levo.
Baba Levo ndo nani? Baba Levo ana future kuja kukaa na Shilole. Baba Levo shemeji, umesema Baba Levo shemeji. Baba Levo si sema dalali tu.
Eh?
Hebu acha bwana kunichafulia hali ya hewa bwana. Yaani wewe shishi unavyoona kama shishi atembea na Baba Levo.
Usiniambie. Kuna sasa Baba Levo ni dalali wa shishi. Kwa Baba Levo ndo msokonyoto wa mambo yote.
Ah, sijakwambia hivyo. Usije ukayabananga mambo tu. Sawa. Punguza tu uzidishe mchele. Shishi hawezi kutoka na Baba Levo. Baba Levo mshikaji wa shishi. Baba Levo chawa tu. Unasikia vizuri eh?
Anatafuta.
Lakini sio eti shishi atoke na Baba Levo kwamba wewe unamchukulia shishi wewe. Shishi gang. Shishi gang. Pambanaji mwanamke, mwanamke anaelewa wewe anachokifanya nini. Alafu wewe watu hamuelewi. Hakuna maisha ambayo mwanamke shishi iko vyema. Hakuna mwanamke yoyote. Hamna takataka yote Bombay. Naweza kaingia brand ya shishi wewe. Kwa lolote, kwa mani, kwa akili, unaona vizuri, kwa brand, mimi nakwambia. Shishi iko vizuri, mpunga anao.
Wewe mjini hapa kuna Sepenga Wema. Wewe unamjua Wema vizuri wewe?
Naomba hapa ponisheni na jino la ghafla linaniuma.
Eh?
Jino la ghafla linaniuma.
Huku kuna Gigy Money.
Gigi Mahela.
Wewe.
Gigi Mahela.
Acha wewe.
Gigi Mahela, Gigi ngoja nikwambie, Gigi anatafuta. Gigi anatafuta. Gigi anaelewa. Unasikia vizuri? Gigi anatafuta, Gigi anaelewa. Gigi mwanamke ambaye ana uchungu na maisha yake. Mwanamke ambaye afeki maisha, mwanamke ambaye anaishi maisha yake reality. Wewe unafikiri kuna uwezo Gigi unaweza kufanisha na Mbugira mwingine wengine hao?
Kwa Gigi hizo tukamfanisha tena Mobeto.
Sijakwambia usimfanishe mtu na Mobeto. Usiunganishe mada. Mbona nipandia mada kama unapokea kipaimara vipi bro? Yaani hujatoka kwa ya kwanza ushaenda kwenye kipaimara. Vipi? Nimekwambia Gigi ni mwanamke ambaye huwezi kumfananisha na takataka zote za Bombay.
We, za pabongo. Paka Mobeto.
Wanawake unaopambana.
Mpaka Nandi.
Mimi na wanawake unaopambana. Gigi anapambana. Gigi anapambana kwa jasho lake, anatafuta hela kwa jasho lake. Sawa? Gigi hajaja hapa mjini kuja kupaka wanja wa lulu. Gigi hajatafuta hela. Anapambana.
Unasema ambalulu au?
Hajaja kupaka uwanja wa lulu.
Na nimesikia hata ambalulu.
Sasa wewe ndio unachotaka kwa Gigi unaweza kufanisha na amba.
Amba na mawe wewe.
Haya, nashukuru. Nakushukuru.
Unashukuru nini sasa?
Nakushukuru kwa kuchangia mada.
Mbona sikuelewi mzee mzee?
Unielewi nini? Nakushukuru kwa kuchangia mada.
Wema umemkataa.
Mimi sipendi kumzungumziaga sana nini na hizo Tanzania Sweetheart, Tanzania Sweetheart. Sipendi kumzungumziaga sana. Wema ana nafasi yake kama Wema Sepetu. Mimi nazungumza watu ambao wanapambanaji kama mimi ninavyopambana.
Sikia vizuri, mimi nawazungumzia watu ambao wapambanaji. Acha kumfanisha Gigi wewe na magimbi ya Bukoba.
Kumbuka bosi mwenye kilinge chake Morogoro.
Majaliwa mkubwa. Hatari sana.
Hivi Morogoro unaendaga siku gani wewe kwenye kilinge chako?
Ijumaa.
Eh?
Ijumaa narudi Jumapili. Siku zangu za kufanya kazi ni mbili, Ijumaa na Jumamosi.
Joto hawajui kabisa kama bwana huyu jamaa pia huyu ni mganga. Huyu mganga kabisa kabisa na ana kilinge chake.
Sio kimoja, vingi.
Hapa da kipo kweli?
Kipo eh.
Eh? Ah, unakunywa kitu safi.
Leo inapenda ndugu yangu. Inashuka baridi hata kama una madeni yako mabukubuku michezo, una deni yako sio vikoba, yote yanasaulika.
We, wanaokuchukia na wote wanasaulika.
Sasa mimi unichukie mtu mimi kwamba nakupenda. Wewe nani kwangu mimi? Nakuona tu nzi wa embe, uje paka kwa msimu. Utanisumbua nini mimi?
Hii bwana, hii nimeisikia mbali. Kwenye grupu lako bwana la Happy Birthday umewafuta watu wengi, umewatoa. Umewatoa nakwambia.
Wewe ni mbea. Wewe ni mbea, sio kuona umesikia pale katika sikia hapa nje. Katika siku umechekesha. Hii kebweni nimekuta mbea. Mtu mrefu kama vile mkojo wa asubuhi.
Siku nini umewaleftisha wale?
Nani?
Ndugu zetu wanalalamika nakwambia, kumbuka, sio kutufanyia sisi hivi.
Nani? Nani? Nani?
Kumbuka huyu sio binadamu.
Nani nimemlibu?
Kumbuka. Kina Juma Lokole mwenzangu. Kuta analalamika.
Umemkuta Juma lalamika wapi?
Kumbuka huyu jamani.
Acha udananda. Usiwe kama mahindi ya kuchoma.
Kubwa. Nakwambia bwana huyu kwenye grupu tumekubaliana na michango kutoa. Na nimepanga kuja na kipenzi changu kile. Nakwambia wewe uko na wivu, nimemwambia bwana mimi nitakuchangia, nitakuja na keki, masoda, manini, mabia, mawiksi kama yule. Sababu yule kumbuka mlevi. Ah, yule nitamnunulia bia fulani, hajahitaji jina, tutatoa sifa bure. Mzee mwenzangu, kwa nini umewatoa wenzio kwenye grupu?
Nani nimemtoa? Mbona unazunguka mbuyu wa nini pale, wa kwenda nini, wa kwenda St. Peter, we sema. Nani nimemtoa kwenye group? Ukiwa mbea usiwe msaulifu. Na la umbea mtu lazima uwe na vigezo vyake vya kuwa mbea. Mbea yote anakuwa na confidence. Sasa mbea gani una confidence?
Nipo vizuri mzee mwenzangu.
Nitaje mbea yako kamilike.
Sisi nimemtaja hapa Juma Lokole na wenzie nikawakuta hapo nje.
Nani?
Na kuambia unalalamika, ukaja. Sasa jamani Mungu huyu. Dakika tatu nakuona wewe unakuja sasa kata. Nasikia huyo.
Mimi Juma sijai kumtoa kwenye group langu. Juma familia yangu. Kitu ambacho labda hujui, nikwambie tu mdananda. Juma mimi familia yangu. Juma mimi wangu. Yaani wewe Juma unamzungumzia mimi Juma wangu sana. Alafu na mudu kwa lolote.
Eh?
Kwa lolote na mudu.
Eh?
Nilichokifanya tu kuna group la memba. Memba wangu ambao wakati wa karibu na watu ambao wengine wanakuja kunisupport.
Na wakuja kukusanifu nao.
Nilichofanya hamna mtu aje kunisanifu mimi. Mimi baba sinaga mtu ambaye Yuda kwangu kwenye maisha yangu.
Kama Aristote.
Unaona vizuri? Aristote damu yangu.
Wewe umemweka mwe.
Aristote damu yangu. Unapomzungumzia familia kumbuka huwezi kumkosa kumzungumzia Aristote. Aristote ni family friend ya kumbuka. Chao chochote Aristote inatokea mimi lazima niwepo.
Dada yetu Dida mule ukamweka na yeye.
Sasa hapo ndio uje kuniambia makaburi gani hayo? Makaburi hayo yakiweko magurumbasi au yakiweko machungwa?
Si familia yetu.
Pia naye atakuwepo, naye atakuwepo.
Familia yetu. Nani atakuwepo?
Yeye yule mtaja.
Nani?
Jamani, unataka nikutajie jina ili iweje? Si umemtaja hapa, hujamtaja?
Msikie kwa mdomo wako.
Atakuwepo.
Nani huyo?
Atakuwepo mwenyewe bonge la mama.
Nani huyo?
Huyo uliomtaja atakuwepo live siku hiyo kwa sababu ni usiku wa ndugu yake, lazima awepo.
Nani?
Atakaye watamuona siku ukumbini.
Tumjue.
Watamuona siku pale ukumbini kwa sababu pia itakuwa ni kitu special pia. Inaweza ikawa pia na yeye ndio mtu special.
Mm? Mm?
Unaguna hivyo vimo kula bwimbwi.
Mtu special leo?
Atakuwa mtu special. Kwani kwa kuja moto si special? Kwa nini awe tambala? Atakuwa mtu special pia.
We, tuendelee tupoishia pale pale. Kwa sasa Juma Lokole ukamtoa kwenye watu muhimu na grupu lake. Ukamweka kwenye watu ambao familia tu ya kawaida, watu ambao shobo shobo.
Wewe mbea sana wewe. Yaani mbea yako upoje? Sio mashavu kama jagi la komoni. Sita nikwambie. Mimi Juma Lokole sijamtoa mule. Juma alichofanya mimi ni kumwadi kwenye grupu langu la watu ambao tunaongea vitu private. Yaani kwamba wale ambao muhimu. Nilichagua kama kamati. Kule naona watu wengi sana. Hatuwezi kuongea vitu vyetu vya siri. Tupange shughuli, hii shughuli kubwa. Kumbuka siku hiyo anafanya vitu vingi kubwa sana. Kumbuka anazindua vitu vyake vikubwa sana. Kumbuka siku hiyo entertainment inazinduliwa pale. So, kwao ni kitu kikubwa. Tukae huku tujadiliane nini cha kufanya. Kwa hiyo nimemwadi kwenye group ambalo tumekaa member. Na ndio maana tumekaa hapa. Ile ninachofanya mimi sikuambia kwamba na watu kwenye group na wekeni huko.
Povu lisingewatoka watu wazima.
Hawezi kutoka povu sababu mimi familia yao wale hawezi kutoka povu lote. Si Juma, si nani, si yote hawezi kutoka povu. Wewe unatoaje povu kwangu? Hawezi kutoka povu kwangu.
Wewe.
Ala, unabwata. Aye.
Sicheze na kumbuka wewe.
Na usinichezee wala sichezewi na sije kuchezewa.
Na nakuchezea.
Atakuja ukipata kitu ambayo kama nitamchezea nyimbo kama vile nyimbo ya Mchewe.
Eh?
Nitamchezea nyimbo kama nyimbo ya Msewe. Nyimbo ya Msewe unajua wewe?
Sijui hiyo.
Jando la ndani lile.
Kabisa. Hivi kumbuka hajafikiria kumiliki kama msanii hivi kakike?
Nitampeleka. Wananifuata wengi sana. Ila asema kuna kitu kimoja ambacho kipo. Usimuone mtu tu amesimama kwenye brand. Kuna vitu ambavyo amepikia. Usimuone dhahabu inang'aa, imepita kwenye moto, shaba imeunguza sana ndio maana imeng'aa. Wapo nakuja watu wengi sana, ila sijamuona mwanamke ambaye mimi naweza kusema huyu ananifaa. Mimi nataka mwanamke kweli namsimamia, ni mwanamke kweli, msanii kweli. Msanii kweli ambaye msanii ni kusema kwamba awe na kila kitu.
Eh.
Sio hela lakini awe na mtazamo. Sasa namtazama mtu mwingine ndugu yangu tena ana uso kaka mbale tena kaona tope.
Kwa hujaona msichana mpaka sasa hivi.
Sijaona, wananifuata wengi lakini bado mimi mwenyewe bado na mambo yangu. Ndio kumbuka entertainment inakuja, watafuatiliwa tu kila watakuja mmoja baada ya mwingine tutachukua.
Kumbuka na Mashalavu tumemwalika kwenye pati yetu sisi Bongo Trendy. Mara pap tumefanya Mlimani City tu hapo. Kumbuka mmekuja kwa mbwembwe. He, dakika mwisho kumbuka na Mashalavu mnapigana. Jamani. Kumbuka tena huyu jamani, kumbuka huyu vipi?
Yale mahaba tujapigana. Yale mahaba. Na mahaba lazima kidogo kidogo mwili uchangamshe. Unakaaje mmekaa kaa tu kama vile kande kwenye sufuria zinasubiri mkunaji nazi akune aunge.
Kuna maanisha Gigi yale na mahaba na mbona midevu.
Gigi vipi mama baba yake ndio vizuri. Kidogo kidogo hata mishipa ya damu nayo inashtuliwa tu. Mnakaaje mishipa ya damu imekaa paka daktari anakuambia damu nyingi. Daktari anakuambia damu nyingi bado umekaa kaa hivi hivi. Ukishindwa shindwa ngumi kidogo vipepsi mitama kimoja mbuzi unakuwa kidogo unakaa vizuri. Hata kidogo hata ukitaka kugimba shape mwanamke utakuwa na shape kizuri, unaona ukitiwa kidogo makofi hivi na hivi, unaona mitama mitama anajazia jazia zile ngumi ndio anajazia jazia mwili vizuri mumeo.
Sawa shemeji yake Uchebe sasa. Twende hapo shemeji yake.
Hilo neno futa.
Eh?
Tamani usinikere, tusinikere, tusikelane. Sawa eh? Nitakupandishia sasa hivi hilo neno futa. Sawa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri mwenye macho katu za ubuyu? Unanisikia vizuri? Usinifanyie hapa mambo, usitaki kuniita hilo jina. Usiniite. Sinaga mimi shemeji mtu asojielewa elewa.
Kwa Uchebe hajielewi.
Sijakwambia sinaga shemeji. Madada shemeji dada zangu wote wameolewa na wanaume ambao wanajielewa.
Shishi si dadako. Alikuwa anaishi na nani? Kaolewa na nani Shishi?
Mimi sijui kwenye ndoa yake sikupewa mkaja kaka wala mkaja mjomba.
Shishi kaolewa na nani?
Simjui alomuoaga. Namuonaga tu kwenye mitandao.
Nani huyo unamuonaga wewe?
Namuonaga tu mtu.
Nani huyo?
Mtu tu.
Shemeji tu Uchebe.
Na unamjua yeye, ndio kwanza unanitajia.
Eh?
Ndio kwanza unanitajia.
Mwenye dada yetu anampenda. Hivyo wakirudiana nyinyi walimwengu sura zenu mtazeka wapi?
Wewe pia wasiporudia sasa hivi sura yako unaiweka wapi?
Nakuuliza wewe hapo unamchukia Uchebe.
Mimi simchukii, nimchukie mwanadamu mwenzangu tu gani kaniibia hela yangu yule, mimi nimchukia ukachukua mwanamke wangu.
Kumbe unamjua Uchebe.
Ndo nani?
Shemeji yetu yule.
Usiseme shemeji yako wewe.
Shemeji yako.
Wa nani?
Hivi mume wa dada yako unamuitaje pia?
Mlamu.
Vingine tena?
Mlamu.
Kwa ni mume wako pia.
Nini?
Mume wa dada yako naye si mume wako?
Wewe mumeo, wewe una dada, dada wako unamtaga mumeo?
Mimi sina dada.
Mimi sina dada, kwa wanaume tumezaliwa wawili tu.
Na Shishi?
Nini?
Shilole.
Shishi dada yangu kwenye fani, kwenye kazi, mtu ambaye na support, napenda harakati zake.
Mume wa Shishi utamhitaji.
Nani?
Mume wa Shishi utamhitaji.
Mume wake Shishi. Mume wake Shishi.
Shilole.
Mume wake Shishi.
Eh?
Mume wake Shishi.
Eh?
Mume wake Shishi. Nimwiteje? Unataka nimwiteje? Nimwite nini? Nimwite kituo cha Pobawa kwa Tandale au?
Bwana Uchebe. Shemeji Uchebe. Sasa wewe unamkataa. Kumbuka bwana wewe, kumbuka umesema una gari. Gari muda wowote linapata matatizo barabarani. Kwa shemeji Uchebe pap ndo limeharibika bwana, tupo.
Sitaki kumzungumzia please. Haya na maisha yake. Sitaki kumzungumzia, hayo ni maisha yake.
Alafu baba yangu wewe bwana, afu nyinyi kwa nini mtandaoni nyinyi mnatuzingua sana? Mnatuchanganya. Kutoa neno zito kama lile ndugu yako kukuandika hilo punga hilo. Mbona zito sana?
Punga si mchele, si unalia unavunwa. Kwa nini umejua punga maana yake nini? Punga mchele, Ifakara, ipo Kiela, kila Ikwiriri, punga mchele unaliwa. Wewe punga umefikiria nini bwana?
Eh?
Wewe ulivyosikia punga umefikiria nini?
Mimi? Du. Mchele wa Ifakara.
Ndio unaliwa. Na watu wote unajua hadi huku una supply unaliwa.
Kwa umekubali kwa punga.
Ni punga lakini punga la msimu.
Eh?
Punga bwabwa.
Lakini
La msimu nalimo mwezi wa 6 hadi mwezi wa 6.
Wacha we. Na pale unao kukubali na kwambia ukatua ukaandika pale kati ukateremka. Wewe.
Unaongea mwenyewe, unacheka mwenyewe.
Afu ninavyotamani wajumbe sio watu wazuri, ninavyotamani si nichukue simu afu nisomee ulichokiandika, afu niwishe tunaandika ulikuwa kwenye sura gani?
Au wajumbe sio watu wazuri kwako. Ya kawaida tu.
Simu yangu naomba simu yangu hapa. Do, yale maneno ni mazito.
Yapi?
Yale. Oh yo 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 yo, sio kubwa ile.
Ya kawaida tu. Maneno pambe tu.
We.
Ya kawaida tu maneno.
Maneno haya du.
Yalikuwa nasemaje kwani?
Nikasema kumbuka jamani, jamani kumbuka ukalewa.
Ni yeye, mimi sijui pombe ndugu yangu. Sijui kunywa pombe.
Mtoto wa mheshimiwa kabisa. Kumbuka huyu tunamjua sisi. Du.
Yalisemaje kwani maneno hayo?
Na maneno haya ni mazito. Ni mazito mzee mwenzangu.
Yalikuwa nasemaje?
Kumbuka huyu jamani, kumbuka. Hem tufanye sasa kama ndo kama una type tena sasa kumbuka.
Ah, wewe usi unayo maneno yasome, mimi nitakwambia kama ni watu haya.
Hem nikanisomea hapa kumbuka.
Mimi kusoma sijui, ndio kwanza najifunza soma kwa hatua.
Hivyo hivyo twende
Hiyo niliandikiwa sijui, ndio niliandikiwa, mimi kusoma sijui.
Du.
Wewe niambie tu imeandikwaje, mimi nitaelewa.
Bwana bwana bwana. Ukaposti pale picha mzee mwenzangu. Ndugu yetu kapiga 4. Afu piga 4 ile mzee kavaa jezi yake kali mzee. Kumbuka. Kumbuka kama kumbuka.
Kumbuka namba moja Tanzania.
Kabisa.
Asali yao kabari yao. Asali yao kabari yao.
Shoga yangu, madanga umekosa. Ah, kumbuka wewe. Wewe, wajumbe sio watu wazuri. Umebaki mashavu kama? Malizia basi.
Ah, mimi sijui kusoma, nisomee. Sijui kusoma.
Mashavu umebaki kama?
Sijui mimi.
Kumbuka.
Sema tu wewe usome, mbona uko juu umesoma vizuri kwingine usijui kusoma uko chini.
Kwa shoga yako madanga kakosa. Kwa danga gani hilo mzee? Mtoto wa kiume huyu danga gani ambalo umelimaanisha wewe?
Kwani wewe shoga unajua shoga nini maana yake?
Na danga gani?
Shoga unajua maana yake nini?
Shoga. Sasa wewe kumbuka utamhitaji yule shoga. Shoga unatumia madada zetu.
Shoga si rafiki.
Ndio maana shoga kumbe.
Shoga rafiki.
Do, kwa wote
Wote mapunga tu.
wakiwa watatu tunawahitaji.
Punga 3.
Wakiwa wanne tunawahitaji.
Punga 4.
Wakiwa watano, tukiwa 10 sasa.
Punga 5. Punga 10.
Kwa nini sasa hivi una bongo movie wengi wameenda kugombania ubunge mzee mwenzangu? Karibia bongo movie nzima ni kusubutu kuzingua. Sababu kuna kusubutu na kuzingua.
Wengi wazinguaji hawakuwa na nia. Na niwaambie tu kwamba walichoenda kufanya watu wengine walikuwa wanataka tu kuja kurufisha nafsi zao. Kuna watu kibao nimekwambia, kimfano wengine kama ndo wao unawataja saizi yao, unamuona wao wenye mashavu kama vile mifuko ya Timberland. Unaona vizuri? Unawashangaa watu wengine hao wenye uso mpana kama vile round about ya Kigogo, ukagombania ubunge unaopata una sifa gani ugombea ubunge kama sio kwa mdananda tu? Bunge niambia nitakupaka rangi nyumba za watu. Nikasema wewe ujitafutie ajira, sio kwenda kugombea ubunge. Ubunge una wazifa wake. Kuna wengine wanajichetua, wanajitia wazimu, wanajitia ushaua, wanajishongondoa kama vile minguo ya mtumba, lakini cha ajabu na matokeo hakuna chochote. Haya wameenda wamerudi na kulanga. Kuna wengine walisubutu, kuna wengine wamejifanya kujishaua tu, kujishongondoa mbele, umejiweka mbele mbele kafu ndo la msuri. Wote wamerudi hii meno nje kama greda kubomoa nyumba mkwajuni.
Yupi huyo?
Unamjua.
Ah, rafiki yako Mwijaku.
Ningia kumbe ndo rafiki naye, mimi rafiki yangu.
Yule shoga, si shoga yako huyo.
Sio shoga yangu. Na ni mwenzangu.
Nani?
Ndio hivyo hivyo unasema.
Nani mwenzio nani tena?
Wewe mbona mbea?
Atunyoshe sasa.
Kwani unayo unautaka ushoga?
Ushoga na nani?
Wewe unautaka ushoga na Mwijaku? Nikuunganishe naye?
Bwana mzee mwenzangu, unasema unafanya party. Happy birthday yako. Siku hizi mtu mzima naye kufanya happy birthday nao kitatizo hilo. Wewe umejifikiria nini kwenye kichwa chako eti kumbuka naye afanye happy birthday?
Sio happy birthday tu pekee itakuwa ni hii, inakuwa ni money party.
Kwa Kiswahili mzee mwenzangu.
Money party. Yaani kwamba yani Kiswahili chake kuambia kwamba sherehe ya hela.
Sherehe ya hela.
Unaona vizuri ni money party ambayo itahusisha watu wengi sana ambao wameweza kwa hatua moja mwaka kufika hatua moja kwenda hatua nyingine mwaka 2020. So kwangu mimi nikasema money party kwa kwamba siku hiyo unakuja pale mbele, hutokuja hivi. Yaani hakikisha kwamba hela ndo zinachezeka pale. Hela ndo inachezeka sana pale, hela inatumika sana pale. Kwa hiyo mimi kusema kwamba kupitia siku yangu kuzaliwa, lakini pia itakuwa siku ya money party. Njoo hata wewe kama una hela yako, funja kibubu njoo pale. Unaona vizuri?
Na mimi nije pale nije kufanya nini sasa?
Utueleze.
Mimi nielekeze vizuri tu nije tu.
Ndio ukija siku hiyo utajua maana ya money party nini. Yaani mimi siku naitoka pale na kitita hivi.
Una mabaunsa tayari?
Kibao yani kwamba kina Mwarabu Fighter wako vizuri na kampuni yake nzima Mwarabu Fighter mpaka sasa hizi nishawabuki wako vizuri kuhakikisha kwamba sio usalama unakuwa kutosha, na kwa sababu ni watu simple, watu 200 tu. Watu simple, sitaki watu gozigozi kama vile kumbi kumbi bwana barabu msimu wa mvua. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba watu waje kwa wingi, lakini pia kwa sababu huwezi kuja kwa sababu kuna kadi na kuna kulipia pia. Kuna maana ndio uweze kuja, lakini sio itakuwa siku nzuri sana kwangu kama kumbuka kutambulisha vitu kadha na kadha.
Kitu gani cha special sana tunajua tutakuta kwako? Unajua tumeona pati nyingi sasa hivi, pati tofauti tofauti. Hem, tuambie kitu kimoja ambacho sijai kuiona kwenye pati ya mtu yoyote ile, zaidi kwako ndo nitakuta.
Kuna vitu vingi sana vitu ambavyo vya tofauti. Mimi pati yangu imekuwa pati ambayo inahusisha na watu ambao wamejitosheleza kimaisha. Sawa? Mimi sinaga rafiki ambaye hana ushawishi kwenye maisha. Siwezi kukaa na rafiki mimi kakaa tu kama vile kiroba cha taka inasubiria mtu aje abebe akatupe. Kinyamwezi dampo. Mimi nimekaa na rafiki wote ambao ni usubutu, rafiki ambao wana opportunity nzuri ya kutoka watu mmoja kwenda watu nyingine, lakini pia ushauri mzuri. Kwa hiyo siku hiyo watu watu wengi, kwa sababu kwanza wataje kuona madoni watakuwa pale, wataje kuona maboss lady watakuwa pale. Usiite boss lady mjini cha maana unachomiliki huna. Unaona vizuri? Kwa hiyo njoo siku hiyo uje uone maboss lady. Watu wakae mkakula, lakini pia kwa sababu nyinyi pia mtakupa waandishi wa habari, nitatoa nafasi kwa waandishi wa habari vyombo visiozidi kama 10, 15, basi muwepo ili muweze kushuhudia matukio ambayo yatatokea pale. Lakini cha kiumuhimu kabisa ni watu kuja kuona Kumbuka Entertainment inaizindua rasmi.
Twende kwenye entertainment hapo. Umetuandalia vitu gani hapo kwenye entertainment yako?
Nitakuwa na ushirikiano na Mamodo. Kumbuka Entertainment itakuwa na ushirikiano na Mamodo. Kwamba sasa hivi kwamba ukihitaji Mamodo, ukihitaji ma video queen utakuwa unapata kupitia Kumbuka Entertainment. Lakini pia kwa wale ambao wasanii ambao wenye vipaji wanahitaji kwamba sio kipaji tu ni banie pua, nataka mtu ambaye ana ushawishi kweli, mtu anafanya kwamba huyu kwa ana kipaji. Kwa hiyo mimi ndio Kumbuka Entertainment tajiri na wewe pia. Unaona vizuri kwa sasa hivi, unaona vizuri, lakini kikubwa zaidi yani ni mamodo. Unazungumzia kwa kike na kwa kiume. Ni Kumbuka Entertainment ya, lakini pia nitafungua ofisi yangu ya photoshoot, sawa, Kumbuka photoshoot, unaona eh?
Wewe, tunaenda mjini.
Kwa hivyo lakini pia nitakuwa na producer nani production yangu yenyewe ya kuedit vitu vyote unavyotaka. Bro, kama umefanya kitu hapo huwezi kuedit, leta pale tutakueditia, utakaa pembeni unataka hivi na hivi, utaenda.
Tunaenda mjini.
Tuenda mjini.
Ya, bwana ndo tumepiga mastori na Dr. Kumbuka, mtoto wa Majaliwa mwenye kumbukumbu zake hapa mjini.
Mwenye kumbukumbu zake.
Jitu kubwa wenye wadhifa wake. Jitu
Simzidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla.
sasa jitu la duniani, mzee mwenzangu. Bwana nakusiendelea pia kusubscribe na kucomment Bongo Trendy TV kwa habari moto moto, kwa umbea fulani ambao unakuwa vizuri zaidi. Kama Kumbuka hapa kashindwa kufunguka kitu kwa sababu kuna kitu tumekisikia bitu kiache kama kilivyo, mzee mwenzangu.
Mbea mkubwa wewe, una lolote mdananda wewe.
Eh?
Mashavu yako yanakuning'inia kama utumbo wa buchani wa taulo.
No.
Mbea sana wewe, wewe mtangazaji wa Bongo Trendy, mbea mzandiki mlogoli na stiki wewe, mbea wewe.
Eh?
Mbea sana. Muone kidevu chake supu ya kongolo.
Nikunongoneze?
Unong'oneze nini? Unaona videvu vyake vyosimama kama uchafu wa sumaku.
Nikunongoneze. Yawe imekuwa hayo tena.
Ndio nenda zako kichwa kama chupa chai ya mgonjwa.
Mwijaku katoka lini polisi?
Bye bye.